Mwezi nzima nakwambia kwamba usiende. Msikilizeni nabii jamani. Na hujui kwa nini nakwambia usifanyaje. Hebu nani fungua Matendo ya Mitume 3:22 tusome. Siogope bana, utapona. Bosco, usiogope yale yaliyotokea. Nilikwambia fanya mabadiliko tupige anga. Ulishafanya. Sasa usiogope, hautakuta tena chochote kimeguswa. Alafu nitakusababishia matajiri wakuletee mali. Kwa sababu sisi tunabarikiwa kwa ajili ya watu. Na ukitaka kujua waliosimama nyuma yako si unawaona? Wana ushirikiano na mama. Kanisa yote ina ushirikiano na mama. Si kweli Ronaldo?
Amina. Matendo ya Mitume 3:22.
Karibu.
Amina. Matendo ya Mitume 3:22. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii kama ndugu zenu, kama mimi, katika ndugu zenu kama mimi. Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. 23. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyu ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Asiye msikiliza nabii huyu, asiye msikiliza nabii huyu. Unamwambia mtu leo usipite hapa, anataka apite hapa hapo. Sasa akienda tena kupata shida kwenye hiyo njia, ndio sasa tunaanza kuambia sasa ningejua. Ninyi mnakumbuka vitu vingi nikitoa nabii hapo. Wala maisha ya nyumba yako sitaki niyazungumzie kwa sababu najua mpaka chumbani kwako. Sitaki kuzungumzia. Naomba msikilize neno la kinabii. Umesikia mwanangu? Mimi hapa nimeshiba kwa ajili ya neno la nini? La nabii. Siku ile nakumbuka tumekaa sebuleni wangapi? Baba siendi tena. Mungu ananiambia huyu ndiye anaenda kuinuliwa kule. Utakuwa mafanikio yako yako pale. Pale unapopingwa ndio lango lako la baraka liko pale. Na sitakuacha na kuambia utainuliwa zaidi. Wala usiogope mapigo. Umeona mimi nimepigwa mara ngapi? Nimehamisha kanisa mara 7. Kwani leo sipo sinaishi? Wasomi hao hapo kwenye kanisa kila mali, nyinyi wote wasomi. Si mlikuwa na mimi? Kuna siku tulirudi nyuma. Ni kusonga mbele. Sasa ukiona unapingwa sehemu fulani, pale ndio kuna baraka zako. Na ndio maana mara unasema imechukuliwa, sasa hamna tena. Hamna tena. Mungu akubariki sana. Amen. Mama, wala usina hofu. Ndio. Safi. Oh, we. Mungu amuinue jamani.
Na yule, sikiliza mtumishi, kuna yule Yesu alipokuwa kule Yerusalemu, watu wakatokea wengi wakasema kuna yule jamaa aliyotujengea hekalu. Sijui unaelewa? Anakumbukwa kwa sadaka yake. Yule jamaa alitujengea bana hekalu, tunaomba bana ukamponye kwa sababu anafanyaje? Anaumwa na ameponya taifa. Yaani kama hii nyumba nyie mliojenga, Mungu anawakumbuka. Kila mtu Mungu anakumbuka sadaka yake hapo. Kwa hiyo kukumbuka huyo mama ni sheria ya Biblia. Ni sheria. Iko kibiblia kabisa. Mungu abariki sana. Niambie sasa.
Mimi pia ningependa kushare kitu kidogo kati ya shuhuda ambazo nimetokea kidogo. Mimi 2023,
Njoo basi huku bana. Wakuone ndo Bosco wewe. Kisikiaga mama Bosco, jana yake ndo huyo. Usiogope.
2023 nilifukuzwa kazi kwa ndugu yangu, mimi bosi wangu ambaye nilikuwa niko kwake nafanya kazi kwa miaka 2 baada ya kutoka huku Arusha. Baada ya kufukuzwa kazi nilikuja huku moja kwa moja kwa baba, nikaonana naye, nikamwambia alionikuta. Baba akanipa moyo, akaniambia usiogope, wewe rudi fanya kazi. Kumbe mimi nilikuwa na moja kidogo, kwa sababu ile sehemu nilikuwa niko kulikuwa na changamoto nyingi sana. Kwa mfano kama kijana kama mimi kupata changamoto kama hizo zinatokea mimi, kidogo ni vigumu kupata tena riziki au kazi kwa mtu mwingine. Lakini kutokana na maombi ya baba hapa alinisaidia nikainuka tena kidogo. Nashukuru sana baba. Na sio tu kuinuka, bali amenipaisha zaidi, kwa sababu nilikuwa sina kitu. Japo nilikuwa niko sehemu ambayo kuna mzunguko na watu wengi tofauti tofauti, na mimi nilikuwa niko pale kama kijana tu ambao nipo na kama tuseme mawinga kwa wakati ule mwaka juzi 2023. Na nakumbuka siku ile naondoka, baba mama alikuwa yupo shahidi. Mimi baba alinipa mimi 20,000 kama niende nazo hivyo. Kwa hiyo nilienda na hiyo 20,000 baba, mimi kuambia tu ukweli baba, ilinishika sana, ilinisaidia sana. Maana nilirudi mjini sina kitu. Sababu narudi sehemu ambayo sina sehemu pa kulala na sina sehemu pa kusema labda nikae na mtu rafiki nani, hamna. Ila wakati narudi niliongea na rafiki yangu mmoja akaniambia haina shida, utakaa tu kidogo. Baada ya hivyo mambo mengine na maombi ya baba, mambo yakaanza kubadilika sana kwa haraka kiasi kwamba mpaka ikafikia sehemu na mimi nikaanza kumiliki kitu changu mwenyewe. Kama baba nilivyokuambia, nilipata ofisi kidogo.
Ndio.
Nikakwambia baba, naomba nipate wadhamini, na nilipata wadhamini. Na mwezi ule wa 12 mwaka jana mwishoni, kuna mtu nilishafanya naye kazi nikiwa chini yake. Baada ya hapo nikawa nimetoka, sababu kulikuwa kuna ndo kama hivyo baba anakuambia yes. Sasa baada ya kutoka ile sehemu niliondoka, nikaamua mimi mwenyewe kuachana nayo, nifanye tena mambo yangu mengine kama winga tu kawaida na kidole changu kile. Lakini yule mtu ambaye nilikuwa niko pale chini yake, ule wa juu, kuna siku alinifuata ambao ndo mwaka jana mwezi wa 11, akaniambia nataka